Kwa moja katika ikulu ya Nairobi. Mtazamaji, siku chache tu kabla ya wanafunzi kujiunga na vyuo vikuu, huenda ndoto ya wasichana pacha waliopata alama ya B- ya kujiunga na chuo kikuu cha Kaimosi isitimie kwa ukosefu wa karo. Pacha hao Rael Mijide na Lea Nafula ambao ni yatima wamekumbwa na changamoto nyingi baada ya baba yao kuaga dunia wakiwa kidato cha pili katika shule ya Chango eneo la Vihiga na kuwaacha mikononi mwa mama yao ambaye pia ni mgonjwa. Walimu wa shule hiyo ya upili ya Chango walichukua jukumu la kugharamia masomo yao kwa miaka miwili. Pacha hao wakieleza kwamba juhudi zao za kupata ufadhili wa basari ya masomo kutoka baadhi ya viongozi wa kaunti hiyo zimegonga mwamba. Wasichana hao wamelazimika kufanya biashara ya kuuza mboga na nyanya ili kujikimu kimaisha.
Tuliwekwa band 2, but hatuna hiyo pesa yenye inatakikana tulipe kwa band 2, kwa sababu according to the government orphans na wale wenye wajiwezi inafaa wawekwe band 1, but si tumewekwa band 2. Tumeenda kwa women rep hatujapata msaada wowote, tumeenda kwa MCA hatujapata msaada wowote, and now we are stranded, and because we are joining next week.
Kwa hivyo shule iliona kwa sababu walikuwa na wanafunzi wa bidii, tukawaweka shuleni ndiposa wakasoma na wakafanya vizuri. Wanafunzi wote wawili walipata B- na wamekuwa admitted kwenda Kaimosi University kwenda kufanya Bachelor of Education Arts, na tumeongea na wao wakasema wote wanataka kufanya geography na Kiswahili.
Sasa watoto wamesoma. Vile principal aliniita shuleni, nikaenda kuongea na yeye wakiwa form 2, nikawaambia sasa sina uwezo yoyote. Akasema pesa zenye walikuwa wamechanga za matanga ameweka upande ya school fees ya watoto, wakasoma wenyewe wakaperform vizuri. Sasa watoto vile wameperform, sioni msaada yoyote, sinako chochote.
Wakati baba ya hawa watoto alitoweka, watu walikuja kwa matanga na wakawa wanaahidi kwamba tutasaidia hapa na pale, lakini ninashangaa kwamba baada ya hizo ahadi watoto wakaweka bidii ya kusoma na wakapata alama ile ambao wamepata ya B- wote wawili wakiwa mapacha. Imekuwa ni jambo ambalo linatuhuzunisha kama jamii kuona kwamba watoto ambao wametia bidii kama hawa kuachwa tu, kutelekezwa tu na uongozi ulioko, wasipate usaidizi, ni jambo ambalo limetuuma sana.
Na sasa hivi wamemaliza kusoma form 4, wakiwa wote wamepata B- kwa ajili ya kwenda Kaimosi Friends University, lakini karo na mahitaji mengine yote ambayo yanahitaji imekuwa changamoto.